Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto ni mwisho wake ya kukua kuongozi. Unajua William Ruto alisaidiwa na nchi ya Amerika. Na William Ruto aliposaidiwa na nchi ya Amerika alisaidiwa na chama cha Democrat ambayo inaongozwa na Barack Obama ambao ni jamaa ambao ni wakatili zaidi. Barack Obama amekuwa rais wa Amerika, lakini hakuna kitu ambacho tunaweza hesabu kama nchi ya Kenya ambayo ametusaidia naye pakubwa, kwa sababu originality yake ni hapa Kenya, kule Siaya, sehemu ya Nyanza. Rais William Ruto, anza kujipanga kuenda nyumbani, kwa sababu hatuoni njia yoyote ambayo utakayo hepa naye kuenda nyumbani. William Ruto alipochaguliwa kama rais, William Ruto alisahau ya kwamba yeye ni rais wa Kenya, akajifanya yeye ni rais wa barani Afrika kote. Ruto alipokuwa anaenda ziarani kule West, kule sehemu ya nchi ya Marekani, anaenda kama rais wa Afrika, akizungumuza anazungumuza kama mwakilishi wa Afrika, ambapo ilifanya baadhi ya nchi ya Afrika ikamchukia Mheshimiwa Rais William Ruto kwa sababu usemi wake kama rais wa Kenya anazungumzia on behalf ya Afrika yenye hakuna marais kutoka Afrika aliyemtuma kwenda kuongea kwa niaba yao kule Marekani ama kule Ujerumani. Ruto William, mambo imegeuka. Rais William Ruto alitumia zaidi ya shilingi milioni 280, 230, samahani, 230 kwa mambo ya kusafiri, kwa sababu alialikwa katika kule Washington DC kule Marekani, makao makuu wa rais wa Marekani. Pesa hizi ilizama ikakunywa maji, tukaambiwa ya kwamba nimeahidiwa kujenga expressway karibu lane nne, mbili kuenda mbili kurudi, express hadi jijini Mombasa, ambapo ninaamini ya kwamba kwa sababu Rais Donald Trump ameshinda, Ruto hakuna kitu atapewa, kwa sababu hile ni Democrat na Republican. Republican ambayo inaongozwa na Donald Trump hawezi weka ama hawezi fuata ile msingi iliyowekwa na Democrat kwa sababu haifaidi wa Amerika, inafaidi Obama, inafaidi former ambassador ambaye alikuwa hapa Kenya wakati wa enzi wa Kibaki. So mahali imefika, Donald Trump atakata zile agreement zote za William Ruto alipoalikwa kule na Joe Biden makao makuu Washington DC wa rais kule Marekani, White House, ya kwamba ni mara ya kwanza Wakenya tunaenda kufunguka macho kwa sababu Ruto halidhani ni mjanja kushinda kina Museveni ambao amekaa miaka na mikaka katika kwenye kiti cha urais. Ruto anaenda kugundua ya kwamba Amerika sio nchi bora, ila Amerika ni nchi ya kutumia wengine kwa manufaa wao kama Amerika, kwa sababu Joe Biden na Donald Trump sera zao ni tofauti. Sera ya Donald Trump ni kusaidia Mwamerikani. Sera ya Donald Trump ni kukomesha vita kule Israeli na Palestine. Sera ya Donald Trump ni kuweka Russia na Ukraine wakubaliana chini ya uongozi wake na chini ya utawala wa Vladimir Putin. Donald Trump ni rafiki wa South Korea, China na Japan. Wote hao ni masidi, lakini Donald Trump halifanikiwa pakubwa kuwaketisha pamoja kwa sababu anataka ile nguvu ya umoja. Lakini ilipochaguliwa huyu rafiki ya William Ruto, mambo ikageuka. Ruto tulipokuwa na vita mwanzo wa Ukraine na Russia, Rais William Ruto alisikika wazi hakifungua kinywa chake kama rais wa Kenya, hakimshutumu nchi ya Russia kati ya vita ya Ukraine na Russia. Hapo ndio question mark ya kwanza, kwa sababu Donald Trump ni rafiki ya Vladimir Putin, rais wa Russia. Inamaanisha kwamba hapo Ruto ataondolewa katika hiyo kiti, Anaambia kaa pembeni, hii kikao yetu hahusiki rais ya ambaye anasapota ama anaunga Ukraine mkono. Vile vile Mheshimiwa Rais William Ruto alisikika wazi akimshutumu wale watu wa Palestine, akipongeza Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu, akisema ya kwamba Palestine anafaa kupewa adhabu. So haya ndiyo mambo ambayo inafanya William Ruto na Donald Trump hawatafanya kazi pa pamoja, kwa sababu Donald Trump anaenda kuweka kikwazo kwa rais ama kwa Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu, kwa sababu Donald Trump hataki vita ambayo pesa ya Amerika inatumwa huku kusupport hizo vita. Kumbuka rais wa sahi wa Amerika Joe Biden huwa anatuma pesa ya ushuru ya Amerika kusupport Israel, kisha anatuma pesa ya ambayo ni waliposhuru wa Marekani kule Ukraine kusupport vita ya Ukraine ili wazidi kupigana na Russia, yenye Donald Trump hawezi hawatakubali kutumia rasilimali ya Wanamerika vibaya, kwa sababu vita ya Ukraine na vita ya Israel na Palestine, Donald Trump hawezi fanya vitu kama hizo. Inamaanisha zile fund zote ama zile pesa ambayo Ukraine alikuwa anapata kupitia Joe Biden zote zinaenda kuondolewa. Zile silaha zote ambayo ilikuwa anapeana na Joe Biden inaenda kuondolewa. So inamaanisha kwamba vita kati ya Ukraine na Russia inaenda kukomeshwa na Donald Trump anaenda kupea rafiki yake mkubwa ya kisiasa Vladimir Putin, rais wa Russia, kucontrol Ukraine kama remote control. Kisha vile vile wanaenda kuwekea Netanyahu vikwazo ya kwamba kama utakomesha hii vita na hii mambo ya kuua watu kiolela kolela, pia tutakuwekea vikwazo kwa sababu hatutaki mambo ya hii vita ikomeshwe mara moja. Kumbuka Donald Trump alikuwa anatambua kule Tel Aviv kama makao makuu wa Israeli, na wengine walikuwa wanataka ikuwe Jerusalemu. So unaona mambo ni ambayo ni makanganyiko. So haya ndio vitu ambayo inaenda kuleta vurugu kubwa kati ya Mheshimiwa Rais wa Kenya na Donald Trump. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu kama ni mara ya kwanza tunaenda kupata haki yetu kama Wakenya. Wakati Mheshimiwa Rais mtarajiwa Donald Trump atachukua hatamu uongozi, Ruto anaenda kurudishwa kwake nyumbani, ambia fanya kazi kwenu na hakuna support tunapea, kwa sababu Donald Trump hapendi ujinga ya kusafiri nchi yake kiolela kiolela, kwa sababu mambo ya kukuja kuomba mkopo yenye faidi Marekani. Donald Trump huwa anasema kwamba ukiangalia ile slogan yake Make America Again, hiyo ndio wanataka. Wanataka kubrand, kuweka Amerika ikuwe katika kwenye ile hadhi yake ya kitambo ambayo ukisikia Amerika unatetemeka. Hiyo ndio Donald Trump. So Donald Trump na Ruto ni kama maji na mafuta. Hana haja na nchi ya Kenya, hana haja. Ninasema kwamba hana haja. Tuliona kwamba awamu yake ya kwanza, wakati wa utawala wake ya kwanza alipochaguliwa 2016, Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Trump hakuwa na haja na Kenya, hakuwa na haja yote, hakukuwa na haja. Trump alikuwa na haja Tanzania, South Africa. Hapa Kenya Donald Trump hana haja. So inamaanisha zile sera ya Ruto ambayo alifanywa kuwekwa rais ya sanamu kwa sababu ya Obama na Joe Biden kwisha. Mheshimiwa Ruto, jipanga kwenda kuchunga ng'ombe yako kule Rift Valley, maeneo ya Trans Nzoia, Transmara Mini, uende tulie, kwa sababu one term. Soya jinsi mwenzako rafiki yako aliyekusaidia kukuwa rais Joe Biden anaenda pia kutafuta kazi ya kufanya kule Amerikani. Rafiki yako mkubwa ambayo kini yake ni hapa Kenya, Barack Hussein Obama, pia atamu yao uongozi ambayo ametawala muda mrefu pia inakomeshwa na Donald Trump. Kumbuka Obamacare. Donald Trump alitoa kwa sababu gani? Alikuwa anaona kwamba anadhulumia wale wazungu ambao ni asili yao ni wazungu. Kasi kwako. Congratulations Mr. President. Congratulations again Mr. Donald Trump. We are happy. We are happy. We are happy. We are happy.
Congratulations again.